Nyanga Sport TV leo tulikuwa katika uwanja wa Amani katika mwendelezo wa ligi kuu ya Zanzibar, ambapo leo kulikuwa na mchezo kati ya JKU dhidi ya Mlandege, ambapo mchezo huo umemalizika kwa JKU kuweza kukubali kichapo cha bao 1-0. Kwa hiyo tumepata kubahatika kuzungumza na nahodha kwa siku ya leo anayefahamika kama Mwinjuma wa klabu ya JKU. Labda Mwinjuma, mchezo kiujumla uliuonaje ikiwa amepoteza leo?
Mechi kwanza, asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mechi salama. Kufungwa, kushinda ni matokeo ya mpira. Na mechi kama ulivyoiona, mechi ilikuwa ngumu sana kwetu. Hususan kwa wale pia walikuwa wanataka kuongoza ligi, wanataka ubingwa, na sio hususan tulikuwa tunataka ubingwa. Kwa maana mechi ilikuwa ngumu.
Nikushukuru sana.
Hala, shukran, shukran.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha wa klabu ya JKU ambapo alizungumzia jinsi mchezo ulivyokuwa na taswira nzima tuliweza kuona kwamba mchezo ulikuwa mgumu kwa siku ya leo. Labda tumsogelee nahodha wa klabu ya Mlandege ambao waliondoka kifua mbele kwa siku ya leo. Tumeweza kusogea kwa nahodha wa klabu ya Mlandege ambapo kwa siku ya leo anabashasha. Kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, mtazamaji wa Nyanga Sport TV, kama nilipokuambia hapo awali tumeweza kusogea kwa nahodha klabu ya Mlandege ambapo leo ameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya JKU ambapo wameweza kufikisha jumla ya alama 53 wakiwa kileleni. Labda nahodha Sabri China, unaonaje mchezo kwa siku ya leo kiujumla?
Kwa ujumla mchezo wa leo kwanza tunamshukuru Mungu kutoka kwa salama na bila mchezaji yote kuumia, na la pili ni mchezo uko safi sana. Kwa sababu kila siku zikienda mchezo unazidi kuwa mzuri. Kwa sababu tulianza siku ya Malindi, tukaja juzi siku ya nani KVZ nani, tukaja na leo siku ya JKU. Tunashukuru sana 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 na tuko happy sana kwa kushinda leo, kwa sababu tumeshinda mechi ya leo, tuko pointi 4 juu na KMKM, kwa sababu na mechi inayofuata na KM tunajiandaa, lakini kwa kusema la ukweli mazoezi hatufanyi. Lakini sasa unajua tena mpira kuambizana na watu na kuchukua mtu mzima katikati pale kuwapoza poza vijana wangu na nini, inakwenda alhamdulillah, inakwenda vizuri.
Lakini nahodha, tungefahamu labda siri ya mafanikio yenu, kwa sababu baada ya kurudi kutokana na janga la corona tumeona kwamba mchezo wa tatu mfululizo mkitoka na ushindi. Mmeanza kwa Zimamoto ambapo mliibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini mkatoka mabao 3-2 dhidi ya Dabi, dhidi ya Mlandege, lakini Malindi, lakini leo mpo uwanjani dhidi ya klabu ya JKU ambapo pia mmetoka na ushindi wa bao 1-0. Nini hasa mafanikio yenu? Ukiangalia umesema kwamba hamfanyi zoezi.
Hoja kubwa kwa wachezaji wenzetu, sio kama hatufanyi mazoezi, tunakwenda asubuhi ile yani kunyoosha na square tunamaliza, lakini kwa kuhamasishana sisi wenyewe, kwa sababu tushajua hatufanyi mazoezi, lakini tu keep ball, tucheze mpira, tumpe mtu mguuni, itokezee tunapiga long pass, lakini tunajitahidi sana sana kwa kuwa mpira tunao miguuni, kucheza pasi fupi na sometimes kucheza pasi ndefu.
Ikiwa zimesalia mechi chache, lakini labda una kipi cha kuzungumzia, kwa sababu tunaona harufu ya ubingwa, mbio za ubingwa bado ni ngumu. Ukiangalia kuna KMKM bado anaitaka nafasi, lakini JKU pia bado anaitaka nafasi, kwa hiyo Zimamoto pia, kwa hiyo ni nafasi ngumu. Labda una kipi cha kuzungumzia kuambia mashabiki katika mbio za ubingwa?
Ni mechi ni ngumu bado, kwa sababu hii ni ligi na tumeshinda mechi tatu zetu za awali, lakini ni mechi bado ni ngumu. Kwa aim yetu tukicheza na KM wale, kwa sababu ndio wanatufuatia. Aim yetu wale KM tushinde pia. Tukishinda na KM mambo mengine yanakuwa pia fadhali, lakini kiuwezo kitimu sote tumeamua na makocha wetu, japo kuwa hatufanyi ile mazoezi ya kitimu kisana, tumeamua kutaka kuchukua ubingwa.
Nikushukuru sana Sabri.
Asante sana mtangazaji.
Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, huyo alikuwa ni Sabri China, nahodha wa Mlandege, ambapo ameuzungumzia mchezo kiujumla, na tumeona wamekuwa na mwendelezo mzuri baada ya kushinda mechi tatu mfululizo dhidi ya Zimamoto, lakini Malindi FC na leo JKU wakiwa wanaongoza katika msimamo wa ligi kuu ya Zanzibar, jumla ya alama 53. Nikwambie hatuna la ziada kwa siku ya leo kutoka viwanja vya Amani. Tukutane tena kesho. Mimi ni Saka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khuthera. Asante sana.